Mazungumzo kati yako na rafiki yako anayesomea ng'ambo juu ya umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Andika mazungumzo kati yako na rafiki yako anayesomea ng'ambo juu ya umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Mbunge wa eneo lako akiandamana na chifu wa eneo hilo walimtembelea mwalimu mkuu wa shule yako ili kujadiliana juu ya hasara za vita. Andika mazungumzo yaliyojiri. Kwamba kuna mbunge wa eneo lako, we have the MP, akiandamana na chifu wa eneo lako. Hao ni wahusika wawili tayari. Wamemtembelea mwalimu mkuu wa shule yako, ni mhusika wa tatu. Sasa unaambiwa uandike mazungumzo yaliyojiri. Mazungumzo huwa ni yenye maigizo, hivyo utakuwa ni kama unaandika tamthilia. Haya, mwanzo lazima pawe na kichwa au mada ambayo imeandikwa kwa herufi kubwa, imepigiliwa mstari, na utaanza mazungumzo baina ya fulani fulani kuhusu kitu fulani na wako wapi. Hiyo uonyeshe majibizano ya kawaida baina ya wahusika wawili au zaidi. Na kwa sababu wakati mwingine inaweza kuwa ni muktadha wa kirafiki au wa kiofisi au wa kirafiki. Hivyo basi utakadiria. Kwa mfano hapa ambapo kulikuwa na mahojiano baina ya hayo mazungumzo baina ya chifu, waziri na mwalimu mkuu yatakuwa ya kiofisi, hivyo watakuwa wanatumia lugha rasmi. Mambo ya kuzingatia ni kwamba pawe na kichwa kama nilivyotangulia kusema, uandike wa utangulizi na uandikwa katika mabano mwanzo, kabla ya mazungumzo. Useme kwa kifupi, ili uweze kutueleza mandhari. Kwa mfano, ni mwendo wa tenashara za jioni langoni mwa jumba la kifahari. Mabawabu waliochana saa 10 wamekutana tena kwa zamu ya usiku kucha. Hapa tuseme kwa sababu ni mazungumzo ya kiofisi yatakuwa ni asubuhi. Useme labda ni saa 6 mchana na fulani wamekutana shuleni ama kwenye ofisi ya mwalimu mkuu. Kisha unaanza mazungumzo, hujambo, wanasalimiana. Alafu kinachofuata ni kwamba wazungumzaji wanaandikwa kwenye mkono wa kushoto kuegemea pambizo, on the left hand side towards the margin. Na usiandike pambizoni kule kwa margin hapana. Unaingia ndani lakini unaandika kuanzia kushoto. Alafu tumia lugha ya kuvutia kama nahau na misemo, methali na methali zote ambazo unazifahamu. Kisha wapatie nafasi wazungumzaji wako, wale wahusika kupata zamu ya kuzungumza, isipokuwa palipo na haja ya kukatana usemi. Sasa tu ni kama maongezi ya kawaida, huenda wakakatana usemi, na wanapokatana usemi utaonyesha kwa kutumia dukuduku. Kisha eleza mandhari yako na utakuwa ukiyaonyesha ukipitia mabano, unabana hivyo kwamba kazi hiyo inaweza kuigizwa, ndiposa unatoa maelezo ya mandhari ili kutupa taswira kamili. Kisha waandika wakati uwe mmoja, usiandike kama ripoti, iwe ni majibizano tu, ni wakati uliopo. Alafu kule tamati utaonyesha ikiwa wamefikia suluhisho, ikiwa ilikuwa jambo walikuwa walizungumzia, alafu onyeshe maelezo yao na kisha wanavyoagana. Kimsingi ni kwamba utumie lugha sanifu kutegemea uhusiano na mhusika. Tumia maagizo na maelekezo ambayo utafungia kwenye mabano. Jina la mzungumzaji liandikwe Kwanza na kufuatwa na koloni, alafu pawe na mchanganyiko wa majibu mafupi na marefu ili kubadilisha mitindo iliyoko pale. Isiwe tu ni kazi ambayo ni chapu ambayo ina ukainifu. Alafu huwa na kiini au mada ya mazungumzo. Hayo tu kwa sasa, hadi wakati mwingine, kwaheri.